Kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambayo tunatakiwa kuyazingatia ili tuweze kuona msaada wa Mungu katika maisha yetu. Maana msaada wa Mungu hauonekani hivi hivi. Kuna vitu, kuna assignment, kuna mambo ambayo unatakiwa uyajue fika ndani ya moyo wako. Hapo ndipo mkono wa Mungu utatokea katika maisha yako. Maana unaweza ukaona kuna watu wengi ambao wanahangaika, wana Mungu, wanampenda Mungu, lakini Mungu bado hajawatokea kwa sababu hawajatambua mambo haya au siri hii. Siri ya kwanza ambayo unatakiwa uitambue au uambie moyo wako au iambie akili yako ipate kuelewa ni kwamba bila neema ya Mungu utatabika sana bila kupata mafanikio katika maisha yako. Bila neema ya Mungu, bila neema ya Mungu utatabika sana katika maisha yako bila kupata mafanikio. Wiki iliyopita nilifundisha kidogo nikasema katika maisha haya tuna vitu viwili ambavyo vinatukabili. Kitu cha kwanza ni juhudi zetu, ni nguvu zetu, ni kuchakalika kwetu. Hicho ni kitu cha kwanza. Usipochakalika, usipohangaika, sahau kufanikiwa, sahau kuona vitu kwenye maisha yako. Lakini hatuishii hapo. Upande wa pili kuna neema ya Mungu inayotuwezesha, neema ya Mungu inayotufanikisha. Kuna neema ya Mungu inayotufanya tuone vitu katika maisha yetu. Ndio maana unaweza ukakuta kuna watu ambao wanahangaika usiku kucha, mchana kutwa, hana muda wa kupumzika. Ni mtu mwenye juhudi, ni mtu wa kujishughulisha, lakini hajaweza hata kununua kiwanja. Kila hela inapoingia ikitaka kujaa tu anunue viwanja, inaishia yote kwenye matatizo. Maana matatizo huna uwezo wa kuyazuia. Yupo ambaye anaweza kuzuia, anaitwa Mungu, anaitwa aliye hai. Huwezi kuzuia tabu za dunia hii, yako nje ya uwezo wako. Kwa hiyo unaweza kupambana, unaweza kujishughulisha, unaweza kujibana, unaweza ukawa na mipango mikubwa katika maisha yako, unaweza kujibana ukala mara mlo mmoja kwa siku, lakini Mungu asipoweka mkono wake, asipoweka mkono wake, kipato chako chote unachokipata kitaishia kwenye matatizo. Bila neema ya Mungu katika maisha yako, bila neema ya Mungu kufunguka kwenye familia yako, mambo hayatakuwa sawa. Kwa hiyo kila mmoja tunahitaji neema ya Mungu. Lazima ulijue hilo. Kuna neema ya Mungu pamoja na kuchakalika kwangu, pamoja na shughuli zangu, kuna neema ya Mungu ambayo ninaihitaji ili niweze kufikia malengo yangu, ili niweze kufikia ile hatua ambayo ninataka niifikie. Hiyo ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana unakuta watu wengi ni wasomi wazuri, ni maprofesa, ni madaktari, wengine madaktari kabisa wa binadamu, lakini ni walevi wa kutupwa. Wana frustration kwenye maisha yao, wana mawazo, wana pressure, hawatulii, maana neema ya Mungu imefungwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujue Neema ya Mungu inafungua mambo ambayo yalikuwa yamefungwa kwenye maisha yako.